Kumenyana na ile maagano ulifanyiwa kwingineko.
Kwa sababu
Aha.
ni kwa kweli dhambi zako zimesamehewa na Yesu anatawala, lakini dhabihu zao zinaweza kukuangukia bado. Kwa nini? Kwa sababu zinahusu damu yako ya ukoo, na hakuna vile utatengana hiyo ukoo yako hadi uende kwa Bwana akupee mwili mpya, sura mpya na ukoo mpya.
Mhm. Na.
Saa hii wewe umeokoka, you are a citizen of God, lakini ukiwa na kitu kwenu utaona baki mwenye wakikuja, na mimi najua utawatii, kwa sababu dhabihu zao babu yako namba 2 namba 3 walikula.
Mhm.
Hata kama unanyamaza, mulikula na wao.
Inaingia.
Biblia inasema as Abraham sacrificed, he sacrificed also with Isaac himself and with Jacob.
Na kwamba Ibrahimu alipofanya kafara ama dhabihu alifanya pamoja
Akitoka hapo na ongee na dhabihu yake inaongea, wewe unakuwa tu kama ndio ulikuwa na kazi, unabaki hapo sema baba yangu amekataa.
na Isaka na Yakobo.
So when you give a sacrifice,
Wakati unapopeana dhabihu,
ranking, can it cover what they did?
yaani jipangilia ni gani inaweza kuwa ya kwanza,
Hey, can it cover?
inaweza funika.
Sasa umekuja hapa na kuku na wale watu walikuja na kuku, hawakuja hapa na kuku.
Alikuja
Walitembeza tu ng'ombe.
fahali mkubwa, fahali
Mbili tu na wakaifunga leso.
wakalwala
Na unajua nini, Jose? Na kangara gunia ngapi?
500 500
Dramu ile. Na watu wakacheza usiku kucha bila kuchoka. Praise and worship
ya ufalme wa giza
ilifanyika all night long.
10
Morning devotion ikafanyika kando ya mtu.
Zoea.
Hapo unasema unajua mimi nimeokoka hivi haishiki. Nashangaa kuna mtoto wako ana tabia kama ya kungara. Unasema hii imekuwaje? It's because there was a covenant.
Ni kwa sababu kulikuwa na maagano,
And that is why we are powerfully struggling, praying, sacrificing to cover and unlock ourselves from that covenant.
ndiposa kila wakati tunaomba kufunga ili angalau tujinyanyue na maagano tuliyofanywa na mababu.
Ukisinzia tu kidogo wanarudi wote na huko wanakaa hapo. Unafikiria kuoa. Bila tu hapo hivi. Unaamuka sema, ah, umenisumbua sana na yeye. Na mwasia kenda moyo mpaka. Lakini mimi sitatumia hiyo. Sema kama wasio huko no. Unakuta tu mtu amekaa kanisani miaka 20, 30.
Anaoa.
Karibu na pia anakuambia pastor.
Umeamua.
Cheza kwao utunzwe. Unatokea hapa na manzi.
Misingi.
Hata mke wako anaangalia mwangazi mwenyewe. Hata na watoto sita anakuhurumia, lakini anajaribu kukutetea, lakini anaona kama utetei. Anakuambia cheza kama wewe sasa mzee. Umeshangaa mke wako mkiwa naye wawili aongezi budget, lakini ukiongeza anaongeza huyu. Unashangaa hata huyu shida yake nini?
Misingi
Haikuwa msingi zile pastor. Huyu anaweza kuwa pia anasumbua na misingi ya kwao ya kuoleka. Yaani msingi ya ule mama ule ulioa. Si unaona nafikiri ni kwa mzee. Hata hiyo mama amekuja na hiyo misingi pia ya kwamba hawezi kaa kwa hiyo boma peke yake.
ya yake
Muongezeko. Anamchokora tu mzee mpaka aongezewe, alafu anatulia. Anasema yeye. Kulipa vinono. Na wakioa tu anakuwa tu mzuri sasa. Kama eti kama vile analeta.
anatulia,
Yaani pia tu mzee anaoa tu pa na anakuwa mzuri.
anatulia.
Hapo ne? Kama ni chakula anakimbiza tu.
Leta maji moto. Arebe sabiti, rebe sabiti.
Akiapisha anaapisha.
Nimeona kule kwetu ndugu yangu mmoja amepata tabia za umondi. Umondi kwa yangu alikuwa na 7.
Hey, hey.
Sasa yeye matanga ya baba yangu si mliona watu walikuwa wanapigana kwa geti. Kulikuwa na wasichana wawili wanapigania ndugu yangu mwingine. Huyo kutoka Bungoma ameleta mayai
Right.
fry. Huyo kutoka Ugenya ambaye Alego pia ameleta mayai.
Oyo.
Wakakutana kwa geti, sasa wanaleta kwetu, maana huyu kijana alikuwa amekaa hapo kwao. Wakakutana kwa geti yetu. Wale wakagongana. Sasa huyu ndugu yangu anasema vile nilikuwa na huyu mkuu, alikuwa hajai hata hajui kupika mayai, hajui hata kitu kama kukaranga mayai. Sasa amepatia wapi ujuzi? Wakagongania hapo kwa geti yetu. Wow!
Wrestling.
Hawana haja na huyu kijana. Wako na haja na hao wawili. Wewe unampelekea mayai? Unampelekea mayai. Unajua vile anakula. Anakula vitu mingi. Nilienda hapo nikasema, unajua sasa huyo ni msichana anatoka huku kwa Bukusu. Nikaongea naye Bukusu sasa. Haki yaya. No si mayai. Mlemele.
Pole. Bodi yako.
Akaangalia kuona kumbe ni mimi pia anasema. Akasema mlamo, somo no leo. Akafikiri mimi ni Mbukusu.
Uliokoa.
So all those need sacrifices.
Hizo zote zinahitaji dhabihu.
See what?
Ni kweli.
Even you as a lady, if you see the background that can cause problems in your house, because I know it is not our wish,
Hata wewe kama pia ukiangalia misingi yako inaweza leta visirani katika nyumba yako, kwa sababu si mapenzi yetu,
it is our foundations.
ni misingi yetu.
That's why I don't blame you. But now you know, raise a sacrifice.
Ndiposa, lakini unafahamu, toa dhabihu kabla
Before you knew, you might have become a victim. But now you're the house of God. You don't need to go back to correct your mistake.
lakini
You need to raise an altar for your generation.
amsha madhabahu kwa kisasi chako.
You cannot go, I cannot go to Omondi and correct,
Hawezi elekea kwa Omondi hii hapa,
but I can direct my generation.
lakini anaweza amrisha kisasi chake.
Somebody say amen.
Amen.
So sacrifice must be able to come.
Kwamba dhabihu
Sacrifice must be of high,
lazima iwe na taadhima ya juu,
high cost to you.
lazima iwe ya takriba ya gharama ya juu,
And must also cater for exchange.
na pia iwe ya kubadilisha, kusawasisha.
Levels of sacrifice.
Kiwango cha dhabihu kwanza,
One. That is Romans 12 from verse 1. The high sacrifice is oneself.
dhabihu ya kwanza ni wewe mwenyewe.
Give yourself as a holy.
Jipeane wewe kama kafara iliyo hai ama dhabihu iliyo hai.
Amen.
Amina.
Give yourself, give your heart, give your body.
Jipeane mwili wako, jipeane moyo wako.
That is the high sacrifice God wants.
Hiyo ndio dhabihu ya juu Mungu anahitaji.
Before you bring any animal, you bring any money, God first is interested in your heart.
Kabla hata leta, Mungu ako na haja na moyo wako,
He is interested in your body as a living sacrifice.
anajali mwili wako kama kafara iliyo hai.
Romans 12 from verse 1.
Warumi 12 kwanza.
Amen. All right. Number two, level 2.
Cha pili ama
Sacrifice of thanksgiving.
ni dhabihu ya shukurani.
Psalms 116 verse 7.
Zaburi 116:7.
This is given to honor and give gratitude to God, to show and recognize that God is the source of your multiplication.
Hii ni ya kupeana shukurani kwa Mungu na kumwambia kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa kila kitu ambacho uko nacho.
That is why we give a sacrifice of thanksgiving. Psalms 116 verse 17.
Ndiposa tunapeana dhabihu ya shukurani kutoka kwa Zaburi 116 mstari wa kwanza.
3, sacrifice of provoking promises.
Cha tatu, yaani dhabihu ya kuchochea ahadi.
16.
Isaac was given, the exact promises were given.
Isaka alipeana kama agizo ama ahadi.
It was given as a sacrifice to provoke the promises of God to Abraham.
Alipeana kama dhabihu ili kuchochea ahadi ya Ibrahimu.
You can raise a sacrifice.
Unaweza amsha dhabihu,
Sio kuamsha, that's giving wrong.
inua.
You can raise a sacrifice to God
Unaweza inua dhabihu kwa Mungu
so that you give it as a revelation to provoke the promises of God in your house.
ili kupeana kama ufunuo unaochochea ahadi katika maisha yako.
Amen.
Amina.
The moment God saw Isaac was not withheld by Abraham,
Wakati Mungu alipoona Isaka kabla hajatolewa na Ibrahimu,
then God told him, I know your heart.
na Mungu akasema, kumbe najua moyo wako.
Sacrifice to counter battles.
Yaani dhabihu ya kumenyana vita ya aina fulani.
2 Kings 3:26-27.
Wafalme wa Pili 3:27.
You have a lot of battles we fight daily.
Kuna vita ambazo huwa tunamenyana kila siku.
Everybody is fighting battles of poverty
Kila mtu anamenyana na vita za umaskini na uchochole.
because we want to live in abundance.
Tunataka tuishi katika utele.
You wake up in the morning and do whatever you are doing because there is a battle between you and the spirit of poverty.
Ukiamka asubuhi unafanya kila unalolifanya, kwa maana unamenyana na ile hali ya uchochole na umaskini.
There is a battle for family peace and unity.
Kuna vita ambapo familia inapigana kwa ajili ya amani na mshikamano.
We have battles in families.
Kuna vita katika ndoa.
You can see the spirit of divorce, the spirit of separation, the spirit of fighting, domestic violence is so much in our today's life.
Unaweza ona kwamba kuna vita ambazo zinasababisha talaka, kuachana na ile masumbi inayopigana katikati ya wanandoa wawili katika maisha yetu.
That means we have battles to ensure that family is working.
Hiyo inamaanisha nini? Kuna vita ambazo zinahakikisha kwamba familia inafanya kazi.
Amen.
Amina.
The devil wants to make sure that families are not working.
Ni mpango wa shetani kwamba familia zisifanye kazi.
That family as an institute of God must work.
Na familia kama taasisi ya Mungu lazima ifanye kazi.
There are battles to serve in the ministry.
Kuna vita ambazo zinatufanya sisi tusifanye huduma.
There's a battle to take you out of the church.
Kuna vita ambazo zinatufanya tutoke katika kanisa.
So we need to sacrifice to counter battles in the ministry, battles in families, battles with poverty, battles with the witches and evil forces.
Lazima tufanye dhabihu ili kumenyana na vita ambazo zinatufanya tusikae katika uwepo wa Mungu.
Forms of sacrifices. Sacrifices can be given
Dhabihu inaweza peanwa kupitia kwa hundi,
in cash, in items of properties,
kupitia kwa vyombo vya dhamana ama katika maisha yetu.
in lifestyle. That is the sacrifice to build the altar.
Hiyo ndiyo dhabihu ya kujenga madhabahu.
2 Samuel 24, 23, 24.
Samueli wa pili 24:27.
Sacrifice to build the altar.
Dhabihu ya kujenga madhabahu.
An altar is a place where divinity meets humanity.
Madhabahu ni sehemu ambayo uungu unakutana kiasili.
That's why David says, I will not give to God something that does not cost me.
Ndiposa Mfalme Daudi anasema hatapeana chochote ambacho hatapeana kwa Mungu dhabihu ambayo haitamkarimu yeye mwenyewe.
2 Samuel 24, 23, 24.
Samueli wa pili 24:24.
Altars, altar sacrifice, give honor to God.
Dhabihu ya madhabahu inapeana Heshima kwa Mungu.
Ya madhabahu. An altar can be a temple of God, a place where you raise for the meeting place between the divinity and humanity.
Madhabahu inaweza kuwa hekalu. Ni mahali ambapo hekalu, ambapo uwepo wa Mungu unakutana na kiasi na uasili wa wanadamu.
Today, I want you to think about the altar we are building.
Leo hii naomba utafakari juu ya madhabahu ambayo nayajenga.
We are building an altar, a place of meeting, a spiritual altar and a physical altar.
Tunajenga madhabahu ambapo tutakutana katika kiasili na pia katika kiroho.
And we are raising the temple of God,
Na tunajenga hekalu la Mungu,
the meeting places of God,
mahali tunakutana na Mungu wetu, mahali pa kuabudu.
a place of worship. Anyone who participates in that
Yeyote anayehusika kwa hayo anafanya mambo matatu.
does three things. He restores honor to God for worship.
Anarejesha heshima ya Mungu kwa kuabudu.
That person raises a foundation for generational blessing.
Mtu yule anaweka msingi ya baraka katika kizazi chake.
And number three, that person blocks God.
Cha tatu, mtu yule anachochea Mungu,
He blocks God. Unamzuia.
anazuia Mungu.
He blocks God to make our pockets empty and to brush away whatever we receive.
Huyo anazuia Mungu na kufanya mifuko yetu kuwa ya umasikini, yaani inatoboa mashimo katika mifuko yetu ya hela.
Biblia inasema kwa sababu mmekataa kujenga hekalu, si ndio? Mfuko yenu
Itakuwa na mashimo
itakuwa na mashimo. In the book of Haggai, si ndio?
ya
Na anasema nini ingine? Mtakula hamtashiba.
na mtashiba.
Na chochote mtakusanya
Na haitawatoshea.
ataipeperusha, ataitawanyisha, ataipuliza kwa upepo.
Amen. Kwa Kiswahili.
So number one, I want to welcome you this year
Cha kwanza, mchungaji anatualika mwaka huu
to raise a sacrifice for the altar of the year.
kutoa dhabihu, kujenga madhabahu ya mwaka.
I want you to think about it.
Naomba tafakari juu ya hayo.
Then present before the Lord a sacrificial pledge
Hiyo anayopeana ile dhabihu ambayo inatia ya
symbolizing perfection.
inaonyesha umakinifu ama
Pray and think about a sacrifice
omba na utafakari juu ya hiyo dhabihu
and set a pledge aside
na utoane dhabihu
for the year 2023.
katika mwaka wa 2023
Because sacrifices are given yearly.
kwamba dhabihu inapeana kila mwaka.
Ni kama unanipata?
Amen.
All the sacrifices are given.
Kwamba dhabihu ya madhabahu inapeana kila mwaka.
Sasa wakati unaanza mwaka, lazima ujiambie mwaka huu kwa kuinua dhabihu ya madhabahu. Kwa kuna dhabihu ya kufunika shida, kuna dhabihu ya kupigana vita, na kuna dhabihu ya kuinua madhabahu. Hiyo ni dhabihu ambayo tunatoa namba 1 kwa kizazi kijacho, namba 2 kwa kuleta heshima na ibada mbele za Mungu, na namba 3 tunaitoa kwa sababu nataka tuzuie ghadhabu ya Mungu, kwamba kama nyumba yake itakuwa ni ovyo, atafanya mifuko yako itoboke.
Amen.
Sio mtu mwingine, ni yeye. Atapeperusha chochote tumekusanya.
Ulichokusanya.
Hata tukivaa nguo haitatutoshea. Anasema hivyo.
Hautahisi.
Bwana asifiwe sana. Hautahisi kama unatosheka, lakini wakati unainua, kwa sababu kuna watu wengi unaona wamepata fedha lakini hawana roho ya kumbe hii kutosheka na kuridhika iko tu kwa kumuinulia Mungu madhabahu.
Amen. Amen.
Kuridhika na kutosheka. Kuna watu hata wapee president, wapee mali yote, bado wana roho ya kutoridhika, wanahisi hawajatosheka.
Kuridhika.
Hata kama ameoleka, anahisi angeolekako tena kwa boma ingine.
Spidi na ngeka.
Hata kama ameoa, anahisi angeoako tena.
Kwa sababu kuna roho ya kutotosheka katika dunia ya leo. Hata kama ako kwa hii church, anahisi angeenda kwa kanisa ingine pia akompare na kucontrast vile wanahubiri. Kumbe roho ya kutotosheka iko katika kutoinulia Mungu dhabihu.
Amen.
Ndio maana anasema mnaishi kwa nyumba za nini?
Sa
Wooden houses za mbao. Nataka usome hiyo mstari ndio uone yale unafanya leo. Dhabihu yangu ya mwaka huu ni shilingi 10. Naona hiyo ndio unaona kama umebadilika. Kwa sababu hatutaki kukupimia. Nataka mwenyewe uinue dhabihu yako ya madhabahu. Tutakapokuja tarehe 2 uinue dhabihu yako ya madhabahu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nieleze tena, ukitafuta hiyo mstari mwambie Haggai chapter 1 verse, you stay in the house that are good and leave mine in ruins.
Hagai. 1.
Kama hujapata, give honor and give glory to God. It is your time for you yourself to dwell in your paneled houses and this temple to lie in ruins. Verse number 5.
Basi sasa Bwana wa majeshi,
Consider your ways.
sitafakarini njia zenu,
6. Some of you have shida. But and bring little.
mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini
You eat, not get enough. You drink, you clothe. He who hunts wages and for every time you forget about the altar of God.
kila wakati ukisahau madhabahu ya Mungu.
This is what will happen to you.
Soma Hagai.
Hiyo ndio itakufanyikia. Utakuwa na roho ya kutoridhika. Hata ukinunua gari haina mafuta. Hauridhiki. Hata ukifanya director of directors, bado unashikwa na msichana wa chai wa choo. Hauridhiki. Hata uheshimu hiyo nafasi yako. Umekula
Ushibe.
lakini
Ushibe.
ukivaa nguo ni kama umevaa kwa mbao. Watu wengi wanasema kwa nini Mungu hanikumbuki? Kwa sababu dhabihu zako nyingi haziko katika kuijenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
To block God to ruin your life,
Kuzuia Mungu asiharibu maisha yako,
raise a sacrifice for the altar.
inua mchango wako.
Consider this.
Fikiria juu ya haya.
Number one,
Cha kwanza,
consider this.
fikiria juu ya haya.
Sacrifices were given in prophetic numbers.
Dhabihu ilikuwa inapeana katika hesabu ya kinabii.
Genesis 15:7 to 8.
Mwanzo 15:8.
Sacrifices were given in prophetic numbers.
Dhabihu zilikuwa inapeana katika hesabu ya kinabii.
Genesis 15:7 to 8.
Mwanzo 15:7
Up to 8.
mpaka 8.
Then he said to him, I'm the Lord who brought you from Ur, and to give this land, and said to him, and I, Lord, continue, how shall I inherit this? Bwana Yesu asifiwe sana. Natumai umebarikiwa na somo letu la leo. Leo tumesoma kutoka kitabu cha Mathayo 6:33. Utafuteni kwanza ufalme wa Bwana na haki yake, na mambo mengi utazidishiwa. Nataka kusema ya kwamba maisha yetu ya kiroho Yanahitaji tuipatie kipaumbele. Wengi wamepatia maisha yao ya hapa duniani kipaumbele. Wamepeana kipaumbele kwa maisha yao ya dunia hii. Wamepea kipaumbele biashara zao, wamepea kipaumbele maduka zao, kazi zao na mambo mengi wamepeana kipaumbele, lakini ufalme wa Mungu hawajaipea kipaumbele. Ndiposa Bwana alitupatia neno hili la mwaka kwamba it is a time of redigging and repossessing the wells of our fathers. Baba zetu wa kiroho waliutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Kwa hivyo Mungu anahitaji siku za kwanza za maisha yako. Mtafute Bwana ungali kijana, mtafute Bwana ungali na nguvu, mtumikie Bwana ungali kijana. Pia tumeona kuna njia aina kadhaa tunaweza kuthibitisha kwamba tunautafuta ufalme wa Mungu. Kwanza ni kuomba Mungu kila wakati kabla ya jambo lolote na kwa lolote. Ya pili ni kutafuta upako wa Mungu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu hadi mkapokee nguvu. Jambo la tatu ni kuwekeza katika ufalme wa Mungu, ni kutenda matendo ya ufalme wa Mungu, ni kupangilia maisha yako kwa mipango ya Mungu. Usiweze kufanya mambo bila mipango ya Mungu. Zaburi 127 inasema Mungu asipojenga, Mungu asipolinda, tunafanya kazi bure. Na mwisho, ni vizuri kutoa maisha yako, mali zako kama dhabihu mbele za Bwana. Hiyo ndiyo kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Na kuambia mtazamaji wangu, wewe unayenitazama leo, baraka zote unazihitaji ni kutoa moyo wako kwa Yesu. Dhabihu kubwa ni wewe kuokoka. Kupeana maisha yako kwa Yesu ni dhabihu kwa Bwana. Mungu anataka umtumikie, lakini mpee maisha yako kwanza. Baraka kubwa na ushindi mkubwa ni wokovu kwa maisha yako. Popote unapotazama na haujaokoka, ningependa niombe na wewe leo. Rudia ombi hii nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninajuta kuishi kwa dhambi, nisamehe dhambi zangu, uniokoe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uifute kwenye kitabu cha mauti. Asante Yesu, asante Yesu kwa kunikumbuka na kuniokoa. Kwa jina la Yesu nasema amen. Kama umeomba hiyo ombi na mara ya kwanza, kitu cha kwanza utafanya ni kutoa ushuhuda kwamba wewe umeokoka. Kitu cha pili ni uende kwa Bwana kila siku kwa maombi. Kitu cha tatu, utafute Biblia ama usikie neno ama usome neno. Ni vizuri kumsikia Mungu. Na nne, tafuta ushirika ama kanisa nao hubiri habari njema, uungane na wao. Na kama hauna kanisa lako karibu na uko karibu na maeneo ya Bukembe, ninakualika katika kanisa la Ukombozi la Bukembe. Ibada zinaanza saa 2 mpaka saa 8 kila Jumapili, ibada ya kwanza na ya pili. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa mtazamaji wangu popote anaponitazama, hata kama yeye ni mgonjwa, natangaza uponyaji. Kama ana tatizo la ndoa, natangaza umponye, ponya ndoa yake. La kazi, Mungu mbariki na kazi. Anahitaji lolote kwa moyo wake, Baba, ninatangaza siku hii kwamba Mungu unakutana na hitaji lake. Asante kwa wachungaji na maaskofu na wahubiri na viongozi wa taifa la Kenya, tunawaombea baraka. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki na Bwana awatembelee. Tukutane Juma lijalo. Amen.